Tukajifunza somo linasema nguvu ya vizuizi. Sasa wale ambao hawakufika Alhamisi ndo hapo linakosa pole yenu. Amen. Inakuwa nini? Pole yetu. Na ukiangalia hata hiyo Alhamisi mwenyewe bado jana daftari. Una daftari nani ana daftari hapa? Nani daftari hapa? Wengine wamekuja wako tu bungeni na mawaziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi ya masomo nafundishaga. Sio kwamba mimi nachukua Biblia nikae nianze kufikiria somo la kufundisha. Mimi nakaga nafundishwa. Ili somo nilipokuwa hapa Jumatano kwenye maombi, nimekaa hapo kwenye kiti nimetulia hivi, nikaanza kufundishwa ili somo. Kwa hiyo sifundishi mimi, sitafutaki kujitafuta somo. Mimi huwa Roho wa Mungu ananipa pia masomo ya kukufundisha. Kwa hiyo ninachokufundisha ni vitu ambavyo viko connected na mbingu. Sasa ukiwa sometimes unaviandika na ukawa unavielewa, maana yake vitakusaidia kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pia mafundisho ukiyasikiliza huwezi kuyapata mahali pengine zaidi ya Ilala Boma tu. Tukasema nyumba inajengwa sio kwa sababu tu watu wanataka kufanyeje? Kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nipite pale Alhamisi tulipopita kidogo alafu tuendelee. Nikasema kwamba nyumba hatujengi kwa sababu tunataka kufanyeje? Kujenga, bali nyumba inajengwa kutokana na msingi pamoja na ramani iliyopo. Kama msingi ni wa gorofa, kitachojengwa hapo ni gorofa. Na kama msingi ni wa nyumba ya kawaida, kitakachojengwa ni nini? Ni nyumba ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake chochote ambacho unataka uwe nacho kwenye maisha yako, lazima ujue namna ya kukijengea nini? Msingi. Si kama unaelewa vizuri? Lazima ujue namna ya kufanyeje? Ya kukijengea msingi. Ibrahimu alipotaka kuitwa baba wa mataifa, alipotaka kuitwa baba wa imani, aliweka msingi mkubwa zaidi. Yeye ndiyo peke yake aliweza kukubali kumtoa mtoto wake kuwa sadaka. Kwa sababu ya moyo wa kukubali hata mtoto wake wa pekee amtoe sadaka, ikasababisha aitwe baba wa nini? Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo kila kiwango ambacho tunakihitaji lazima tujue ni namna gani tumejengea msingi wake. Kuna viwango vingine unaweza ukavihitaji lakini msingi wake ni mdogo. Kuna viwango vingine unaweza ukavitaka lakini msingi wake ni nini? Ni vidogo. Ndio maana wakati mwingine kuna aina fulani ya mambo ambayo unaweza ukaelekezwa ama ukafundishwa. Wakati mwingine unaweza ukaona kama ni mambo ambayo sio sahihi, lakini wakati mwingine katika ulimwengu wa roho hayo mambo yana usahihi. Si kama unaona vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haujawahi kufanya kitu hata cha 300,000 kwa Mungu. Hujawahi. Haujafanyaje? Haujawahi. Yaani kusema nimefanya kitu cha laki ngapi? Yaani katika ufalme wa Mungu kuna siku niliwahi kufanya jambo la 300,000. Yaani nikakubali mimi nikose, lakini Mungu afanyeje? Alafu unakuta huyo mtu kuna aina ya mambo anayoyahitaji akikueleza unafunga masikio. Si kama unaona vizuri? Kuna aina ya vitu akikwambia unabaki unashangaa. Sasa watu hujenga vitu kutokana na msingi walionao. Kwanza watu wanaangalia ramani iliyopo. Pili wanaangalia msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akatoa mfano akasema mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba anafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Kwa sababu amejenga nyumba juu ya mwamba ambapo maji na gharika zikija nyumba haiwezi kuondoka.
Amen.
Sasa kuna wakati inabidi tuelewe sana habari ya mambo ya kiroho. Kuna aina ya mambo unapokuwa unayahitaji au unayataka, lazima pia ujiulize katika mambo ya kiroho, nimeweza kujenga vitu gani vikubwa? Au nimeweza kufanya nini kikubwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma kitabu pale mfano cha Mwanzo, tukasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Tulianzia hapo. Ikaeleza jinsi gani ambavyo Mungu alianza kuwaza namna ya kuweka watu duniani. Kuweka watu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale na kumiliki vitu vya dunia. Nikasema mpango wa Mungu ukatoka mwanzo haukuwa watu wamiliki magorofa wala magari mazuri. Wala Mungu hakuwa na wazo kuweko na kitu kinaitwa fedha duniani, wala dola wala pesa. Hivi vitu vyote vimeanzishwa na wanadamu baada ya mfumo ule wa kimungu kufanyaje? Kuharibika.
Ndio watu wakaanzisha mfumo sasa, kutokana na dunia ilivyobadilika, kwamba tunahitaji kulima mashamba, tufanyeje? Tutengeneze vitu vitakavyotusaidia kulima. Tunahitaji kuongea na watu ambao wako nchi nyingine, tufanyeje? Wakaanza kupata maarifa ya kutengeneza kitu kinaitwa mawasiliano. Si kama unanielewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakasema tunahitaji kutembea kutoka hapa niende eneo fulani nifanye. Wakaanza kuunda vitu vinaitwa magari. Lakini mwanzo walikuwa wanatumia mafarasi na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipoendelea, dunia ilipoanza kuendelea, wakaanza kuwaza ili tuwe na mambo mepesi sasa. Nataka nitumie nusu saa, masaa mawili kwenda Kenya, kwenda nifanyeje? Wakaanza kutengeneza ndege. Kwa hivi vitu vyote hivi ambavyo tunaviona sio Mungu aliviumba, ni mwanadamu tu aliviweka. Ni mwanadamu alifanyaje? Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni watu tukae katika bustani ya Edeni tukiwa tunaishi kwa raha, tunakula, tunalala vivulini, tunakaa, tunaoga maji mazuri ya mito. Hii ndio ilikuwa mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada sasa dunia, mfumo wa kimungu kubadilika, ndio dunia sasa ikaanza kutafuta namna ya kuishi kama dunia inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nikakwambia ukikaa kumwomba Mungu magari, Mungu anakushangaa. Kwa sababu magari wametengenezwa wanadamu kama wewe, na wakatengenezea tu namna ya hela fulani ili uweze kupata gari ununue. Sio swala la kukaa kwenye maombi. Nyumba ambazo tunaziona ni matofali tu haya haya. Hata hiyo ikulu, unaona ikulu unasema jamani ikulu imejengwa, ni matofali kama haya tu na simenti. Ila walichokifanya tu ni kuboresha ni ile design ya ile zile rangi nini. Yaani hakuna ambacho cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna cha nini? Ni mchanga huu watu wanachanganya simenti, maji, wanaenda wanapachika, nyumba inajengwa, kitu ni kile kile. Ni sasa watu na nyumba yako pale nyumbani. Tatizo ni kwamba tu ya kwako labda hujaiboresha kama hiyo. Hata gorofa limeenda wapi? Misingi ni ile ile, mchanga, simenti, maji, kokoto. Au kuna kingine cha zaidi pale? Chuma nini, vitu ni vya kawaida vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu haviwezi kutufanya kuwa na mtazamo tofauti nje na Mungu tunayemwamini. Na ndio maana ninawaambia watu siku zote kwamba injili sio fedha. Injili hailinganishwi na mafanikio. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya watu. Na fedha ni fedha katika kusaidia maisha ya watu.
Amen.
Maana yake unapoanza kuelewa kwamba hivi vitu ni vya kawaida na ni wanadamu kama sisi waliviumba, sio vitu vya kuanza wewe kupagawa navyo, sio vitu vya kuanza kuchanganyikiwa navyo. Ni vitu ambavyo unataka uvione kwamba hivi vitu ni vya kawaida na vinatakiwa niwe navyo, na ikifika majira nitakuwa navyo, wala sio vitu vya kunibabaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata magari ni machuma chuma tu, ukitoa ile rangi ile na ile mataa mataa, ni vyuma tu vile. Hiyo injini humo ndani ni vyuma. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kawa kipya duniani. Ndio maana mhubiri anasema mambo yote naliyatazama nikaona kuwa ni nini? Ni ubatili. Sasa kama mambo yote ni ubatili, kuna jambo ambalo sio la kawaida kwenye mbingu na chini ya jua, ambalo ni habari ya mtu kutembea na Mungu. Hiyo ndio habari ambayo inakuwa ni ya tofauti. Tunapoongelea habari ya mtu anatembea na Mungu, hiyo ndio habari nyingine katika habari zote. Si kama unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa tukae tu bustanini. Hakuna kununua mahindi, hakuna kununua mafuta ya kula, hakuna kununua gesi, hakuna kufanya chochote. Ni watu wanakula tu matunda. Mkijisikia leo tunakula swala, watu wanachinja, wanafanyeje?
Wanakula.
Wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna nini utofauti wowote.
Amen.
Sasa maisha ya dunia ndiyo yaliyobadilisha mfumo. Sema mfumo umebadilika kutokana na vitu vingine.
Mfumo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukuwa na mpango wa elimu. Mungu hakuwa na mpango wa elimu. Wala madigrii, sijui masters, sijui kaenda kusoma China, huyu kasoma sijui wapi. Mungu hakuwa na hivyo vitu. Wewe unafikiri Mungu alikuwa na mipango? Mungu hakuwa na mipango. Hivi vitu vimeletwa na sisi wanadamu. Mungu alipoona watu wanasumbua sumbua duniani akatia lugha. Kila mtu aishi kwa lugha yake. Huyu anaongea Kiswanswa, sijui anaongea Kichina, huyu Kizaramo, kila mtu anakuwa na lugha yake. Yaani mambo yameishia hapo. Haya mambo yameletwa kutokana tu na dunia ilivyofanyeje? Ilivyobadilika.
Maanake kama dunia mfumo wa Mungu usingebadilika, pia sisi wanadamu tusingekuwa na vizuizi, wala hakuna mtu angelia shida kwenye dunia. Ila shida imekuja kwa sababu ya utawala wa kibinadamu ulipoanza. Tunatembea chini ya utawala wa kibinadamu, sio wa Mungu. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza, watu wakamfuata Samuel wakamwambia, tunahitaji tuwe na mfalme kama mataifa mengine, hatuhitaji tena kuongozwa na Mungu. Samuel akaenda akawa anaomba usiku, analia kwamba Mungu, watu hao wanakukataa, wanataka mfalme. Mungu akamwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana yake nitawapa mfalme atakayewaongoza. Akamwambia kwa sababu nitawapa mfalme atakayewaongoza, na huyo mfalme atakuwa na tabia na taratibu za kwake ambazo ataziweka kwenye dunia. Mambo mengi yalianza baada ya kumkataa Mungu, ndiyo mambo mengi yakaanza. Kukaanza sasa kuwa na watu watawala. Yule mtawala anaangalia familia yake, akikuingiza na yule naye anaangalia mjomba wake. Ndio mpaka na leo dunia sasa imekuwa mvurugano, imekuwa matatani kwa sababu ya utawala wa kipepo na utawala wa wanadamu uliokamata dunia. Lakini Mungu hayuko katika tawala na mipango hiyo. Ndio maana hata Yesu alipozaliwa, Herode akaanza kuwa na wasiwasi, akasema mfalme wa Wayahudi amezaliwa, akaanza kutafuta kumuua, anatafuta mkamate. Lakini Yesu hakuja kwa ajili ya tawala za wanadamu. Yesu alikuja kama wakili wa siri za Mungu toka mbinguni, ili kuleta ufalme wa Mungu Baba kwenye maisha ya watu, kuwasaidia watu, kuwatengenezea njia watu. Sasa kwa sababu toka mwanzo asili ya dunia ilianzishwa na Mungu, ndio maana hata leo tukiwa na Mungu tunaweza kubadili aina ya taratibu ambazo wanadamu wameziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mtu anayemzidi Mungu kwa ujanja. Watu wote tunakuwa chini ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea mbele tukasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 19. Hebu soma. Muda upo wa kutosha sana.
Mwanzo
Nataka tujifunze neno la Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 3:13, soma.
3:13 inasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Aha. Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
ni nini hili ulilolifanya?
ni nini hili ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Aha. Aha.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Aha. Eh. Aha. Ndio. Aha. Eh.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Aha. Ndio. Aha.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Eh. Ndio. Aha.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Eh. Aha.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto.
Eh. Aha. Ndio. Habari ya kuzaa kwa uchungu ilianzia wapi? Eh? Wewe si unasoma jamani Biblia. Habari ya uchungu ilianzia wapi?
Habari ya uchungu ilianzia kwa Adamu na Hawa
Kwenye laana. Kwenye nini?
kwenye laana.
Kwenye laana. Ehe.
Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ehe. Ehe.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao.
Ehe. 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 Ardhi ikalaaniwa kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya Adamu.
Maana yake sisi na ardhi tukawa tayari tunaingia laana, tuna vikwazo na ardhi.
Amen.
Ehe.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ehe. Ehe.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Eh. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tayari tukaingia kwenye mfumo mwingine. Sasa mfumo huu ni mfumo wa kishetani, lakini aliyeuruhusu ni Mungu.
Amen.
Maana yake wakati Mungu anatamka, shetani akaenda kuyatekeleza yale ambayo Mungu alifanyaje? Aliyatamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata wakati mwingine wewe unapotamka mambo mabaya, sio shetani anayetamka hayo mambo, ni wewe unatamka. Lakini kazi ya shetani unapotamka mambo yanayofanana na yeye, kazi yake anaenda kuyasimamia yale yanayomhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema mimi ni wakufa, shetani anaenda kusimamia neno la kifo, kwa sababu yeye ni mzee wa kufa.
Amen.
Anaenda kusimamia eneo la kufa. Maana yake anayekuua sio shetani, ila Maneno uliyotamka yanampa nguvu shetani ya kusimama na kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwa nini hata watu wa Mungu wakati mwingine wanakutana na vizuizi? Tatizo mara nyingi sio wao, ila ni mifumo. Ni nini?
Mifumo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mifumo ambayo tuko nayo ndiyo sometimes inatuweka kwenye vizuizi ambavyo adui anavisimamia kutufunga na kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa wewe unamjua Mungu, lakini eneo unaloishi ndani yake kuna vizuizi ambao mifumo unayotembea nayo sio mifumo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukisoma habari ya Danieli alipokuwa katika ufalme wa Babeli, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika na alikuwa mwenye hekima kubwa kupita watu wote. Baadaye kuna watu wengine walikuwa wameajiriwa sawasawa na yeye. Sasa kwa sababu ya vile Danieli alikuwa anakubalika na Mungu wa Danieli ni Mungu tofauti na wale wafanyakazi wengine. Kwa sababu mfumo wa Babeli ulikuwa sio mfumo wa kimungu, ni mfumo wa kishetani. Wale watu wakashangaa, inakuwaje Danieli anakubalika? Hebu ngoja tuanze kutengeneza nini vita kwa Danieli. Wanasema wakaanza kutengeneza vita, lakini hawakuweza kumpindua Danieli. Ndipo baadaye wakasema tutende jambo gani ili Danieli tuweze kumpata. Wakaambiana Danieli tutampata kwa habari ya mambo ya Mungu wake. Kwa sababu ya Mungu wake tunaweza kumpata Danieli. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, mfalme, tengeneza sanamu na kila mtu wa nchi hii aweze kuabudu nini? Sanamu yako. Na asiyeabudu sanamu lazima auawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima atiwe kwenye tundu la simba. Wale jamaa wakatia mihuri na mfalme akakubaliana. Sometime unaweza ukaishi na watu au ukafanya kazi maeneo ambayo mifumo yao sio ya kwako wewe ulionayo.
Amina.
Unaweza ukafanya biashara na watu ambao kabisa hawana Mungu, lakini biashara zinaenda. Lakini mifumo yao na ya kwako ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipotengeneza lile jambo wakaanza kupiga mbiu. Lakini wakati wao wanaenda kuabudu sanamu, Danieli anaenda zake nyumbani, anafungua dirisha, anaabudu. Wakaenda wakamwambia mfalme, kuna mtu mmoja aabudu wala hatii sheria yako. Mfalme akasema, na akasema Danieli nayemjua, akasema huyo huyo nayemjua wewe ndiye ambaye hatii sheria yako. Akamwambia mwiteni. Danieli alipokuja akaulizwa na mfalme, ni kweli hauabudu sanamu? Akasema ndio, siabudu sanamu kwa sababu yuko Mungu ambaye mimi ninamwamini. Akamwambia kwa sababu hiyo tundu la simba linakuhusu. Akamwambia haina shida, kama tundu la simba nitaingia, lakini sitaabudu sanamu wala sitasujudia sanamu zako. Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu ambao wanatembea na Mungu ndani yao, hauwezi ukashirikishwa kufanya kafara za kampuni pamoja na wafanyabiashara wako. Utawaambia hapana, mimi nimeokoka, pamoja na kafara na matambiko ninyi muyafanye, lakini mimi nimeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa anaendesha magari makubwa anaenda Kongo. Siku moja bosi akasema leo tunataka tufanyie matambiko magari yetu. Akasema leo tunachinja ng'ombe 7, wakamwaga damu, akasema kila gari lipite hapo. Jamaa akamwambia mimi sipitishi gari hapo. Akamwambia gari ninayoendesha mimi haipiti hapo. Bosi akamwambia mwanako unanibisha, akamwambia chagua mawili, unifukuze kazi au gari isipite. Au gari ipite mimi niache kazi. Alafu kama gari isipite niendelee na kazi. Bosi akamwambia endelea na kazi, lakini ole wako gari yangu ipate shida.
Amina.
Akamwambia na mimi nakwambia haitopata shida mpaka naacha kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu pamoja tupo duniani, lakini hatutaweza kubaliana na mambo ya dunia hii, kwa sababu sisi si wa dunia hii, bali sisi ni wa mbinguni. Watu tunaoishi kwenye utawala mwingine, watu tunaotembea kwenye utawala mwingine. Maanake watu wanapokuona wewe wamuone Mungu anatembea katika jina la Yesu. Watu wanapokuona wewe wamuone Jehova anatembea. Wewe unapoongea watu waone Mungu anaongea. Wewe unaposema watu waone Mungu anasema. Sisi si wa dunia, lakini tunaishi chini ya tawala dunia hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia mimi siabudu sanamu, ila kama ni kwenye tundu acha niingie. Akaingia kwenye tundu. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na Mungu, simba hawakufungua makano yao, bali malaika alishuka akawatuliza wale simba na wakaamua kutulia. Ngoja nikwambie, ukimjua Mungu leo unayetembea naye, huyu atakupigania maeneo ambayo wengine hawezi kukusaidia katika jina la Yesu. Kuna Mungu ambaye atakusaidia maeneo ambayo wewe huwezi kujisaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Na Danieli baadaye akatoka akiwa salama, kwa sababu alijua kwamba mifumo ya dunia sio mfumo wa Mungu aliye naye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema Danieli alizuiliwa. Danieli alipokuwa anaomba siku 21, malaika alipokuja Gabriel akamwambia, toka siku ya kwanza nilisikia maombi. Mungu aliyasikia nini?
Maombi.
Na alikwisha kukujibu. Lakini wakati nimekuja kuleta majibu yako ya maombi kwenye anga hapa, nimekutana na wakuu wa nini? Wa Uajemi. Maana yake tatizo lilikuwa kwa Danieli, lilikuwa kwenye mfumo wa anga ya nchi anayoishi. Kuna wakati mwingine kuna mambo sio kwamba Mungu hakusikii, ila eneo liopo ndio tatizo ambalo linazuia yale majibu yasikujie. Wakati mwingine Mungu amekusikia toka maombi ya saa ile ile umeomba, akamwambia kwenye ufalme wa anga kuna watu wamenizuia, na sasa Mungu amemtuma Mikaeli apigane nao, na mimi nimepata mpenyo wa kuja kwako. Lakini siku ya 20 na ngapi? Siku ya 20 na ngapi? Ndio malaika anapata mpenyo wa kumjia nani?
Daniel.
Nikasema Alhamisi, namba 1, ili uweze kuishi kwenye mfumo ambao umebadilika, uweze kuruhusu mapenzi ya Mungu, ni lazima ukubali kuwa mtu king'ang'anizi. Ukubali kuwa mtu nini?
King'ang'anizi.
King'ang'anizi kwenye eneo la maombi, king'ang'anizi kwenye maisha yako, king'ang'anizi kwenye kila eneo. Lazima uwe na nguvu ya kung'ang'ania mambo, kwamba hiki ni lazima kitatokea na lazima kitokee. Danieli kama angeomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ameona maombi hayajajibiwa, aseme sasa kwa sababu hayajajibiwa na mimi naachana na habari ya maombi. Lakini Danieli aliendelea kuomba mpaka siku ya 21, lakini maombi yalijibiwa siku ya kwanza. Maana yake maombi ya siku 20 yalikuwa ni maombi ya kupambana na wakuu wa anga. Ndio maana Mungu akatuma malaika wa vita ili apigane na anga ambalo Danieli alikuwa amezuiliwa asipokee majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipoweza kuwa watu wa kung'ang'ana kwenye mambo ambayo Mungu anataka tufanye, hatutaweza kuyaona matokeo. Kwa sababu dunia tunaoishi haina mfumo wa Mungu, una mfumo wa kibinadamu. Na sisi ni watu wa nani? Tunahitaji kutimiza mapenzi yale Mungu anayotaka. Hatutaweza kama tusipokuwa ving'ang'anizi.
Amen.
Lakini tukaona tena habari ya Yakobo. Biblia inasema Yakobo alikutana na mtu majira ya usiku, akamwambia naomba unibariki. Akamwambia mimi sitakubariki. Biblia inasema wakashindana mpaka lini? Alfajiri. Anamwambia nibariki, anamwambia mimi sitakubariki. Nibariki, anamwambia mimi sitakubariki. Maana yake hakuna jambo zuri litakaloweza kutokea pasipo wewe kufanyaje? Kushindana. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma pale Mwanzo 32, 24 hadi 29.
Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 29 unasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
24 hadi 29 nasema. Aha. Aha. Eh. Aha.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Eh. Aha.
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Aha. Ndio.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Aha. Ndio.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Aha. Anamwambia sikuachi usipofanyaje?
Usiponibariki.
Yaani lengo langu mimi ni baraka, ila kama baraka ijaje sitakuacha. Aha.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Eh. Aha.
Akasema, Yakobo.
Ndio.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Aha. Ndio. Aha. Eh. Aha. Sikiliza ikawa unasema umeshindana na nani?
Na Mungu na watu umeshinda.
Na nani? Na umefanyeje? Pasipo kushindana hatutaweza kushinda. Tunatakiwa tufike mahali tushindane na mbingu, kwamba mbingu lazima zifungue malango kwa ajili yangu. Mbingu lazima zifungue baraka kwa ajili yangu. Mbingu lazima zifanye jambo kwa ajili yangu. Alafu kuna watu ambao watakuja wakitaka kukuzuia wewe usiende, hata kama mbingu zinaweza kuwa tayari zimefungua, lakini huku kwa wanadamu huku kuna watu watainuka kukuzuia, lakini watakaoinuka sio kiroho, ni kimwili. Anasema pia hao ushindane nao, waambie kwamba sitaacha, mimi nitashindana hata na ninyi mpaka nishinde katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindana kiroho na kimwili mpaka ushinde.
Akamwambia umeshindana na Mungu na wanadamu na wewe umeshinda. Kwa sababu hiyo umebarikiwa na jina lako litakuwa Yakobo, bali utaitwa Israeli. Pasipo kushindana kuna kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ukubali kufanyaje?
Kushindana.
Ndio maana Wanaisraeli ambao walikuwa wanamkimbia Goliati, hata hawajapigwa, hata hawajafanywa chochote, Goliati akitokea tu akianza kuwatukana watu wanakimbia. Lakini Daudi alikubali kuingia vitani. Mtu asiyekubali kutoa maisha yake kwa ajili ya kupambana vita, huyo mtu ni ngumu kuweza kutoboa anapotakiwa kwenda.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema yeyote atakaye kunifuata ni lazima kwanza abebe msalaba wake na ajitwike huo msalaba, alafu ajikane, alafu aamue kunifuata. Maanake wakati utamfuata Yesu, kuna watu watainuka kushindana na wewe, lakini anasema jitwike huo msalaba ili wewe uweze kushinda katika jina la Yesu. Maana unapojitwika huo msalaba, kuna watu watainuka, atawaambia pisha njia, wewe achia hapo, lazima nishinde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutaweza kushinda kama tukubali kushindana.
Amina.
Halo?
Amen.
Lazima ukubali kufanyaje?
Kushindana
Kimwili na kiroho.
na kiroho.
Kimwili na nini?
Na kiroho.
Lazima ukubali kushindana ili wewe uweze kushinda katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lazima ukubali kushindana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watu wa kufika level sio hiyo ambayo unaiona. Hata piga makonzi hapa. Sasa kuna mtu kama makonzi kidogo, tuchangamke, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusilale. Mwambie jirani yako usilale. Mwambie acha uvivu. Kulala tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waangaliaji wa movie utawajua tu hapa. Taratibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaweza kufika hatua kubwa, lakini kinachotufanya tusifike hatua kubwa ni namna ya kufika mahali ambapo tunakubali. Sema tunakubali.
Tunakubali
Hatukubali tena kufanyeje?
kushindwa,
Kushindana. Sema kushindana.
kushindana, kushindana.
Hatukubali tena kufanyeje? Unafika mahali una hakika tu kupata laki zako mbili, laki tatu, moyo wako unafanyeje? Unarizika. Lakini Mungu hakupanga wewe uishi hapo. Mungu amepanga wewe uwe zaidi hata kina Bakhresa na kina Manji. Tatizo hatuna mioyo ya kushindana.
Amina.
Si kama unaona vizuri? Mungu anatafuta watu wenye mioyo ya kushindana. Hata wachungaji wengine leo hii au makanisa mengine, sio kwamba Mungu alipanga miaka unakuta huduma na miaka 20 ina washirika 50, sio mpango wa Mungu. Lakini unafika mahali mchungaji unakuta alikuwa na washirika 30, moyo wako kafanyeje?
Ukatulia, ukaridhia, ukaridhia,
Eh? Yaani moyo wako hana ni mpango wa kupambana kwa chochote, yani hana mpango wa tufunge mikutano, hana mpango wa kitu, yeye moyo wako umefanyaje?
umeridhia.
Kwa kadri ambavyo moyo wako unatamani kushindana, ndivyo kadri ambavyo Mungu atakuinua na kupeleka hatua zaidi. Kwa kadri ambavyo moyo wako unatamani kwenda hatua ya mbali, ndivyo ambavyo Mungu atakupeleka hiyo hatua ya mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana yake wewe unapotembea, hata kama una kiwango cha kufika milioni 1, unaambia mimi milioni 1 ni mwanzo tu wa maisha, lakini milioni 1 sio hela yangu. Bado ninahitaji kuwa na milioni 100, nahitaji kuwa na bilioni 1, nahitaji kuwa na trilioni 1, nahitaji kusonga mbele.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni biashara, unaona wengine wanatangaza biashara kwenye maredio, na wewe nenda katangaze biashara yako.
Amina.
Usikie kusema wache tu watangaza, na wewe lazima utamani kuamua kujitanua kimipaka, kibiashara, kila kitu.
Amen.
Lazima na ufikirie kwenda mbele zaidi.
Amina.
Mtu mwingine amekaa tu anasema, mimi sina haja, waache tu wao. Sikiliza. Hii kanuni watu wengi wa dunia, watu wengi wa shetani, watu wengi ambao wako wanaijua hii kanuni. Ndio maana duniani hapa mambo mengi, kama una Mungu lazima utafute nguvu ya ziada, lakini pia uwe mpambanaji kweli kweli. Uwe nini?
Pambanaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kuna aina ya mambo na tabia. Ndio maana hata Mungu anasema afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, kwa mikono nini? Amefanyeje? Amelaaniwa. Amefanyeje?
Amelani.
Mungu mwenyewe hataki watu wa malegelege, watu walegevu walegevu. Maombi unaomba kama unataka siku kufanyeje?
Baba, katika jina la Yesu navunja. Omba kwa bidii, omba kwa kumaanisha. Mungu mwenyewe hataki watu walegevu. Kama unasema naimba, imba sauti sikike. Kama ni kucheza, cheza, jasho litoke.
Amen.
Sio unaimba ainuliwe Bwana wa mabwana, haleluya.
Ehe. Mm-hmm.
Sio uimbaji huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama unaimba, acha watu wajue kwamba kuna mtu anafanyaje? Anaimba, sauti inatoka.
Anaimba.
Yaani unaimba kwa bidii. Na kama unahubiri lazima watu wajue kuna mtu anahubiri.
Amina.
Sio unahubiri kama vile unaombaomba, unahubiri kama mtu mwenye power ya kiroho. Maana Biblia inasema mtu afanye kazi ya Bwana kwa mikono milegevu, huyo amelaaniwa.
Amina.
Sasa kama ukifanya kazi ya Bwana kwa mikono milegevu umelaaniwa, je, kazi zako? Je, kazi zako ifanya mikono milegevu? Hauwezi fanikiwa. Hii ni siri ambayo ipo hata kiroho. Watu wanaotakiwa kufanya vitu vikubwa ni watu wanaofanya vitu kwa bidii.
Amina.
Wewe utaamini Manji anaamka saa 11 anaenda ofisini kwake?
Mm.
Saa 11 utaamini?
Mm.
Wewe utaamini Manji na hela zote alizonazo na nchi nzima na mtu anaamka 11 asubuhi anaenda wapi?
Pesa walai.
Anaingia mazoezini, akitoka mazoezini anavaa nguo anakimbia ofisini. Wewe una shilingi 40,000 mpaka saa 4 za asubuhi, saa 5 za asubuhi. Ya, na matongotongo yako. Unainuka sasa nitainuka.
Amina.
Hakuna kuinuka hapo.
Amen.
Simaanishi kwamba kuamka saa 11 ndio kufanikiwa, no.
Ah.
Lakini kwenye kile unachokifanya jiwekee bidii.
Amina.
Weka bidii kwenye kile unachokifanya, kile kile weka bidii.
Amen. Amen.
Kama kazi yako inakwambia amka saa 6, basi amka saa 6, fanya mambo.
Eh. Eh.
Kama kazi yako inakuruhusu amka saa 10, fanya saa 10. Kama kazi yako inakwambia amka saa 1, fanya saa 1.
Amina. Amen.
Sasa kuna watu wengine bidii hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana nini?
Hawana bidii.
Bidii. Na ngoja nikwambie, pepo la usingizi ni pepo la umaskini.
Ndio.
Usingizi ni pepo la umaskini kamili.
Amen.
Kuna watu wameachishwa kazi kwa sababu ya usingizi. Kuna watu wameshindwa kusoma maisha yao kwa sababu ya usingizi. Kila leo anapigwa shule kwa sababu ya usingizi. Usingizi ni pepo, na ni pepo kamili iliyosimama kwa miguu yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usingizi Mungu hakutuumbia tuje tulale tu duniani, alituumbia tuje tufanye mambo ya msingi.
Noeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo kibao yanakusonga, mambo kibao yanakusonga, lakini usiku ni miayo tu, hakuna hata maombi. Alafu unategemea maombi ya mchungaji, unategemea maombi ya nabii. Jamani, hii mambo hayaendi hivyo. Haya mambo hayaendi hivyo.
Tuombe.
Ndio mnakutana leo na wahubiri ambao wanazungumza kwamba sisi hatufundishi utakatifu, tunachotaka ni hai hela yenu.
Mjinga yule.
Si juzi anasema kwamba mimi na shida ya nini? Ya hela zenu. Mimi utakatifu sikufundishi. Wewe njoo hapa uko uchi, mimi sina shida. Wewe una madanga kuwa nayo, lakini ninachotaka ni hela yako. Wahubiri kama hao watakuja kwa sababu watu hawataki kujifunza namna ya kusimama kiroho. Vita ni ya kwako na wewe pia inabidi usimame.
Amen.
Amina. Sema tu.
Vita ni ya kwako, inabidi na wewe pia usimame.
Amen.
Mungu hakuweka watumishi wake ili kwa sababu mwateke mizigo yote. Hivi kuuze swali, hata wewe nikuuze tu swali dogo, hivi kuuze tu swali hapa. Hivi hata wewe unakuwa ndio mtumishi. Akitaka kunyoa anakuja, jamani kanisa na shida hela kunyoa. Jamani na shida hela vocha. Jamani na kodi. Jamani sijala. Jamani kiatu kime hivi, jamani hata nyinyi mchoki. Ndivyo watumishi pia huko hivyo hivyo. Kuna mambo mengine na wewe pia unaamua kujitoa kimasomaso, unasimama. Unasimama kuombea mambo yako. Sio kila jambo hata kumtoka mtu. Vitu vingine na wewe unasimama unafanyaje? Unajisimamia kwa maombi.
Amen.
Sasa kila jambo unataka tu, kila jambo mtumishi yupo. Kuna mambo mengine Mungu anataka upanue bakuli lako na wewe uombe. Usimame kwa miguu yako, useme Bwana nisaidie, Bwana nipiganie, Bwana vunja hapa, Bwana haribu hapa. Mungu akupeleke hatua nyingine. Sasa kila jambo tunakaa tunasema tu nabii yupo, atanionea, atanionea, Bwana atasema naye. Ndio maana sasa watakuja washirikina wengi. Na washirikina watawapiga sawa sawa. Na mimi nasema hongera, Mungu awazidishe.
Amen.
Mungu akawazidisha ni raha. Kwa sababu akili za watu zinafanya zinakaa vizuri. Unajua kusipokuwa na machizi hamwezi kujua kama kuna watu timamu. Si ndio?
Amen.
Kusipokuwa na machizi hamwezi kujua matimamu ni akina nani.
Amina.
Unapokuwa na chizi na timamu unajua huyu ni chizi, huyu ni timamu kwa tabia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ifike mahali tuelewe habari ya Kristo na uweza wake.
Mifumo ndio ambayo inatesa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo ndio inafanyaje? Yesu hakuja kubadili mfumo. Mwambie jirani yako, Yesu hakuja kubadili mfumo.
Yesu hakuja kubadili mfumo.
Wewe bisha tu, mimi nakwambia ukweli, Yesu hakuja kufanyaje?
Kubadili mfumo.
Usizani Yesu alikuja msalabani kubadili mfumo wote. Yesu hakuja kubadili mfumo. Yesu hakuja kufanyaje?
Kubadili mfumo.
Ndio maana mpaka na leo wako anga na wachawi wanaanga usiku, wanapaa kwenye anga. Na sometimes wanakuroga. Yesu hakuja kufanyaje? Eh? Ndio maana mpaka na leo dhambi zinaendelea, sio kwamba zinaendelea kama kawaida.
Kubadili mfumo.
Kwani umesikia dhambi zimeacha kuendelea? Eh? Wachawi kwani wamekoma? Yesu hakuja kubadili mfumo. Ile nataka nikwambie leo, Yesu hakuja kufanyaje?
Kubadili mfumo.
Kuna kitu Yesu alikileta ambacho hicho kikielewa ndio mfumo utabadilika kwako. Usipokielewa mfumo huwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mathayo 28:18, nasemaje? Mathayo 28:18. Nisomee.
Mathayo 28:18 inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na
Aha. Aha. Ndio. Aha. Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Anasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
duniani.
Soma sura ya 16 mstari wa 19. Hiyo hiyo Mathayo 16:19 nasemaje?
16:19 Mathayo inasema
Aha.
16:19 inasema, nami nitakupa wewe funguo
Aha. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa,
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Anayefunga na kufungua sio Mungu, na yeye hajafunga chochote, ila anachosema ninazo funguo. Mimi ninachofanya kwako nakupa funguo, wewe ndio utaamua kufunga ama kufungua. Maana yake unaweza ukawa na Yesu na vitu fulani bado havijafungika. Usianze kumlaumu Yesu. Mbona baba hujafunga? Anasema mimi nitakupa wewe nini?
Funguo
Wewe utakachofunga wewe duniani, mbinguni itafanyaje?
imefungwa.
Unajua ni kwa nini? Yesu hayupo katika mfumo tuliopo sisi.
Amen.
Yesu yupo kwenye mfumo wa kiroho.
Amina.
Sisi ndio tupo kwenye mfumo huu. Mwenye uwezo wa kufunga kile kilichoko hapa ni sisi ambao tuko hapa. Ndio maana Adamu alipoharibu kwenye bustani ya Edeni, hakuweza Mungu kushuka katika umbo la umungu. Ilibidi aje kwenye mfano wa yule yule aliyevuruga kwa namna ya sura ya kibinadamu, nyama ya kibinadamu na namna ya kibinadamu. Ikabidi azaliwe kwa mwanamke, akawa mtoto, akaanza kukua, akakua, kwa sababu aliyeharibu ni mwanadamu. Na inabidi apatikane mtu mwenye sura ile ile na mfano ule ule. Ndio maana Yesu anaitwa ni Adamu wa pili. Sasa mfumo ambao tunatembea nao sio Yesu yupo, sisi ndio tupo. Sasa maana yake sisi ndio tunatakiwa tuwe na namna ya kufunga ama kufungua. Sasa Yesu anachokifanya, anatugea mamlaka na uwezo ambao unakuwa ndani yetu. Sasa sisi baada ya kuwa na ile mamlaka ndio tunaanza kuamua kwamba tufunge ama tusifunge. Maana kuna mambo tunapoyaona yapo, sio Mungu, ni sisi tumeamua.
Amen.
Ni sisi tumefanyaje?
Tumeamua.
Tumeamua kufanyaje? Kuyaacha. Lakini anasema nitakupa wewe funguo, na lolote utakalofunga duniani na mbinguni itakuwa limefanyaje? Na mbinguni utakalolifunga duniani na kulifungua, na mbinguni ndivyo itavyokuwa. Maana yake wewe sasa, kwa nini? Kwa nini ukifunga kitu duniani mbinguni kinafunga? Kwa sababu wewe ni mwakilishi wa mbingu, sio wa dunia.
Lakini wewe unaishi wapi duniani? Sasa kwa sababu unaishi duniani, kuna aina ya mambo unaweza usiyahitaji, ukasema hili jambo silitaki, kwa sababu wewe asili yako ni ya mbinguni. Unaposema nalifunga, mbingu inasema tumefunga kwa jina la Yesu. Unaposema nimefungua, na mbinguni inasema tumefungua, kwa sababu yuko mwakilishi. Maana yake unapoona biashara haiendi, unaposema naifungua, mbingu inafungua biashara yako. Unaposema nafungua watoto wangu, watoto wako wanafunguliwa. Unaposema nafungua afya yangu, afya yako inafunguliwa. Leo lazima tufungue kwa damu ya Yesu. Kila roho chafu tunalifunga, kila magonjwa tunayafunga, kila mateso tunayafunga, kila uchawi tunaufunga. Nami nafungua baraka, ninafungua miujiza, ninafungua kuinuliwa, ninafungua kusonga, ninainua kwa jina la Yesu.
Yesu, amen, amen, amen.
Kumbe mamlaka ipo ndani yetu.
Amina.
Mamlaka ipo wapi?
Ndani yetu.
Ndani yetu sisi. Mamlaka ipo wapi?
Ndani yetu.
Maanake hata kama kuna mpambe yoyote anakusumbua, ni wewe tu kusema Bwana, ninamfunga huyu mpambe, anyamaze kimya na anafungika. Halo? Mtumishi wa Bwana huyu ana ushuhuda kwa sababu alipoingia kwenye frame yake pale ya biashara, ile frame ilikuwa ikaliwi na watu, si ndio? Alitia maombi ya miezi mitatu pale. Maombi ya miezi mingapi? Mpaka na leo yupo, mpaka watu wanashangaa, wanamuuliza hivi, umewezaje kukaa kwenye frame? Ilikuwa ikaliwi na watu. Alipoingia akaamua kupiga maombi ya miezi mitatu, kuambia Mungu frame na itawala. Shida sisi ndio hatujui namna ya kutumia ile mamlaka Mungu ametupa. Sisi ndio hatufanyeje kutumia mamlaka Mungu alifanyeje?
Hatujui aliyotupatia.
Yesu hajafunga chochote. Yesu amekuja na nguvu ya kutupa sisi ili tuweze kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata kama kuna mahali kabisa unaona kuna mlango lakini kuna watu wanainuka, unaambia Bwana, hata kama yule mtu ni haki yake kabisa, unaona kabisa huyu mtu ana haki fulani, lakini wewe unahitaji kupenya hilo eneo, unamwambia Mungu, ninatangaza kupenya katika jina la Yesu. Na unaona mipenyo inatokea kwa ajili yako, unaona njia zinatokea kwa ajili yako, unaona milango inafunguka kwa ajili yako, kwa sababu umebadili mifumo katika jina la Yesu Kristo. Unapoanza kuelewa mamlaka Mungu ametupa, hiyo mamlaka sio ya kawaida. Hiyo mamlaka sio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma Alhamisi nikasema Mungu anapoamua kufanya jambo kwenye mfumo uliopo, Mungu anatengenezaga mfumo mwingine. Anataka nini? Elia anaenda anafunga mvua, anatangaza kwamba mvua haitakuwepo miaka mitatu na nusu. Mungu anamwambia Elia, kimbia haraka kwenye kijito na kule kunguru atakuletea chakula. Na chakula kilipoisha, maji yalipoisha, Mungu akamwambia ondoka haraka, nenda Sidon kwenye mji wa Sarepta, yuko mwanamke nimemwandaa atakayekulisha wewe. Lakini wengine wanateketea na njaa, wengine wanakufa na njaa, wengine wanamlaani Elia, lakini Elia anakula vizuri kwa sababu Mungu aliandaa mfumo kwa ajili yake. Acha Mungu aandae mfumo katika jina la Yesu. Acha Mungu aandae mfumo wa kazi yako kwa damu ya Yesu. Acha aandae mfumo wa biashara kwa jina la Yesu. Acha aandae mfumo wa maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema andaa. Kawaida ya Mungu, unapoona mfumo fulani umevurugika, usianze kulia wala kunung'unika. Mungu waga anaandaga mfumo mwingine wa wewe kuishi. Ndio maana watu wa Mungu hatutakiwi kuwa watu wa kuweka tegemezi kwenye kitu, kwa sababu Mungu ana njia kuliko zile tulizonazo sisi. Maana yake ukiweka tegemeo lako kwenye hiyo kazi, maana yake kazi ikiondoka maisha yako yamekufa. No, Mungu bado ana njia nyingi. Mvua ilipokauka, lakini watumishi wake walikula na kula vizuri na kusaza kwa jina la Yesu. Ndio maana mara zote kwa tegemeo letu liwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama kuna watu wananielewa vizuri.
Amina.
Sasa Mungu anachofanya anatugea sisi nini? Anatugea nini? Kwa kweli. Anatugea nini? Anatugea mamlaka ya sisi kuweza kufanya vile tunavyotaka. Hello? Wachawi hawataisha mpaka dunia inafika mwisho.
Watakuwepo. Sidhani kwamba unaweza kuwapiga wachawi wakaisha wote. Huo ni uongo. Huo ni nini?
Uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwapiga wote wakaisha. Huwezi kuwapiga wote wakaisha. Hata hapa Ilala hawajaisha wote, wapo. Lakini tunachofanya ni kuweka mipaka kwenye mifumo yetu. Mimi ninapokuwa hapa ninaweka ulinzi kwenye mfumo wangu wa kazi ya nini? Maana yake yule ataendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini kwenye mfumo wangu mimi hawezi kuingia. Sio kwamba hawatakuwepo, wanaweza kawepo, lakini hawatakugusa wewe kwa sababu wewe umeweka ulinzi kwenye mfumo wako. Inaweza kuwa wote mna frame mbili, lakini frame mwenyewe inateseka kwa uchawi. Ya kwako je, kuta hata visa limevunjwa. Unakuta mambo yako vizuri tu. Ni kwa sababu umeweka mfumo wa kwako. Usije kuona mwingine huko ndani anaaguliwa ukaanza kupata pressure. Wanaaguana wao, wakicheki huku wanaona moto. Hawatakugusa kwa sababu wewe una nguvu ya kufunga mfumo wako kwa jina la Yesu. Uende ukatumia hiyo mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Nenda katumia hiyo nguvu katika jina la Yesu. Yeyote atainuka kinyume chako, apigwe kwa damu ya Yesu, aharibiwe kwa jina la Yesu. Moto tawale nyumbani kwako, moto tawale eneo lako. Hebu sema amina. Haleluya.
Amen.
Hawataweza kwa sababu Mungu amekupa wewe mamlaka.
Amina.
Funguo unazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama watu wa Mungu wakilielewa neno la Mungu vizuri, hawatokaa kuteseka. Hawatokaa kuteseka na ubiri wajinga wajinga. Hawatokaa kuteseka. Watakuwa wanamjua Mungu vizuri. Tatizo linalotesa watu leo kwa sababu hawamjui Mungu. Wanawajua manabii, wanawajua mitume, wanawajua wachungaji, lakini Mungu hawamjui. Sasa Yesu anasema nitakupa wewe funguo. Nitakupa nini?
Funguo
Utakachofunga wewe mbinguni kinafanyaje? Utakachofungua wewe mbinguni kitafanyaje?
kitafunguliwa.
Si kama unaelewa vizuri.
Amen.
Hii sio mambo ya miujiza, hii ni kuelewa. Hello. Kile ambacho mimi nitakifunga kitakuwa kimefanyaje? Na kile ambacho mimi nitakifungua kitakuwa kimefanyaje?
Kimefunguliwa.
Maana yake hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Hello. Sasa ukisema wafundishe watu namna ya kupata hizo funguo, ndio kazi inapoanzia. Kazi inafanyaje? Baba, njoeni sasa niwafundishe namna ya kuwa na hizo funguo. Maana pia kuna kanuni yake ya kuwa na hizo funguo. Sio kwamba funguo hizo unaweza ukawa nazo tu kirahisi. Kuna namna ya kukabidhiwa hizo funguo na wewe uanze kuwa na mamlaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uanze kuwa na nini?
Mamlaka.
Kwamba yeye unatembea unajua sasa mimi ndani yangu ninayo mamlaka. Kuna namna ya kuwa na hizo funguo. Sio kirahisi tu kwamba eti ninamjua Yesu nina funguo. Utapigwa za uso na utashangaa. Utapigwa, lazima ujue namna ya kupata hizo funguo za kiroho. Sasa ukimwambia mtu njoo nikufundishe sasa namna ya kupata hizo funguo, hapo ndio shida inapoanzia. Ukiambia mtu tufunge, tuombe, ataanza ngoo, unajua yani mchungaji acha tu, kwa kweli mfungo ni mzito, sijawahi mfungo. Sio hujawahi, hiyo ndo kanuni za kupata vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho vinapatikana kwa nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo haiangalii wewe umeokoka, umekuwa mtakatifu. Mifumo haiangalii unatembea na nani. Mifumo inatenda sawasawa na vile inataka. Nikasema Alhamisi, ndio maana jua linapokuwa kali halimpati muovu, lampata wote. Hata wewe ambaye unaomba sana, jua linakuchoma na unatembea na leso. Mungu wangu jamani, jua kali. Jua halina cha mwenye dhambi wala mwenye haki, jua lina la wote. Mvua inapokuja hata nyumba ya mlokole inaweza ikapitiwa na maji akicheza. Haina, hii ni nyumba ya muovu, hii ya mlokole iachwe. Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno lazima liwe na vionjo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio, naelewa vizuri? Haina hii ni nyumba ya nani? Kwamba iachwe na hii ni ya nani? Ya muovu iende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila unaweza ukaiamuru ya kwako ibaki na ikabaki. Unaweza ukaiamuru ya kwako ifanyeje?
Ibaki.
Na ikafanyeje?
Ikabaki.
Hii sasa ndio nguvu ambayo ipo ndani ya Yesu. Hello?
Amen.
Unaweza watu Mungu, nyumba yangu mimi haitoenda na maji. Maji pale pale akapita, zingine zinasombwa ya kwako imekaa pale pale. Mpaka maji yanaisha ndio unaenda kutoa vitu vyako kwa amani, kwa raha. Watu wanashangaa, ina maana mtu ni mshirikina ama ni vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama mchawi anaweza kairuhusu mvua Ilala tu peke yake na pengine isinyeshe, sisi ni zaidi. Sisi ni nini?
Ni zaidi
Anaweza karuhusu jua liwake tu hapa akasema na mvua inyeshe pale, ikanyesha. Zamani wachawi walikuwa wanatikisa vijiji. Sisi tatizo letu hatutaki kuwa karibu na mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kuwa karibu na nini?
na mamlaka ya kimungu
Na mamlaka ya kimungu. Namna ya kuweza kubadili mifumo. Namna ya kuweza kufanyaje?
kubadili mifumo,
Namba moja, tumesema ni mtu mwenye nini? Kuwa mtu mwenye nini? Mamlaka, eh? Sio ng'ang'ania. Kwa kweli ni hatari. Kufanyaje?
kung'ang'ania
Ng'ang'ania. Tusipoelewa haya, hatutaweza kuwa watu wenye mamlaka za kimbingu. Hatutaweza kuwa nini?
watu wenye mamlaka ya kimbingu
Hatutaweza. Hatutaweza kuwa watu wenye mamlaka za nini?
za kimbingu
Hatutaweza. Nikikuuliza wiki ulisoma Biblia saa ngapi, mara ngapi, muda gani, utakuta hamna kitu. Na hapo ushaanza kunikemea, shindo usiulize. Nikikuuliza hapa wiki hii ulipata muda gani wa kusoma neno la Mungu? Hata dakika 15 ni hakuna. Ni nini?
hakuna.
Ni muda gani ulisimama kuomba hata nusu saa? Kumwambia Mungu kuna hiki, kuna kile, kuna kile, kuna hiki, kuna saa hata nusu saa, saa ngapi? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuwa na mamlaka ya kimungu, lakini pasipo kuelewa namna ya kuteka hiyo mamlaka hatutaweza kuwa na nguvu.
Amen.
Na moja ni kuwa ni watu wenye kung'ang'ania, wenye msimamo, wenye kupambana na jambo, wenye kushindana mpaka lile jambo liweze kufika linakotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili, watu wenye imani kuu. Sio imani tu, imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa watu wenye nini?
Imani kuu.
Imani kuu. Na kuwa ni mtu mwenye imani.
Imani.
Mwenye imani kuu kwenye maisha yako.
Imani.
Kwamba hata hili linawezekana. Hata hili linafanyeje? Hata lile linafanyeje? Lakini njia nyingine kubwa ya kubadili mfumo wa ulimwengu kwa mfumo mwingine ni maombi. Amejaribu kwa maombi kubadili mfumo.
Maombi kubadili mfumo.
Fungu kitabu kile cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 nasemaje?
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka.
Aha. Hebu rudia tena, anza tena, anza tena, anza tena.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 unasema, ikiwa watu
Aha. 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 Sikiliza vizuri. Aha.
wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ikiwa watu wangu. Aha. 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 Ndio.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudia tena.
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu, anazungumza watu nani?
walioitwa watu wangu,
Watu wako.
watu wake,
Watu.
wake.
Sasa namba moja, wewe ni mtu wake.
Amina.
Mbona una uhakika? Wewe ni mtu wake.
Amina. Walioitwa kwa jina langu.
Una uhakika uliitwa kwa jina la Yesu.
Amen. Watajinyenyekesha,
Namba moja ni kujinyenyekeza.
kujinyenyekesha
Kujinyenyekeza.
na
Ukisoma kitabu cha waraka wa Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono ulio nini?
hodari,
Naye atawakweza kwa nini? Kwa wakati wake. Anasema wajishushao watafanyeje? Watakwezwa. Wajikwezao. Namba moja anasema tabia namba moja anasema ya huyu mtu ambaye anasema mimi ni mtu wa Mungu, mimi nimeitwa kwa jina la Mungu. Namba moja tabia yake anasema ni watu wanaojinyenyekeza. Watu wanaofanyeje?
jinyenyekeza,
Watu wanaofanyeje?
jinyenyekeza.
Huyu asiyosema sijui ni mwanga, sijui ni mchai wangu hapa. Watu wanaofanyeje? Namba moja anasema hao watu ambao ni wa kwake na walioitwa kwa jina lake, namba moja ni kujinyenyekeza. Sasa kujinyenyekeza kuna maana tofauti. Kuna namna moja ya kushuka mbele za Mungu. Namna nyingine ni kumtazama Mungu kuwa ndio kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyingine ni mtu wa kumtaka Mungu sana kwako. Anasema tabia yao na mambo itakuwa ni watu wa kujinyenyekeza.
Na kuomba.
Namba mbili anasema tabia ya pili, hao watu wangu mimi watakuwa ni watu wenye maombi.
Amen.
Sema kuomba.
Kuomba.
Sema kuomba.
Kuomba.
Sema tena kuomba.
Kuomba.
Sema tena kuomba.
Kuomba.
Sema tena kuomba.
Kuomba.
Sema tena kuomba.
Kuomba.
Hem, rudia hapo kwenye kuomba anasemaje?
Anasema watajinyenyekesha na kuomba
Na kuomba.
na
Yaani maombi iwe ni sehemu ya maisha yako.
Amen.
Maombi yawe ni sehemu ya uhai wako, kama wewe kweli ni mtu wake.
Na kunitafuta uso.
Sio maombi tu, wanasema na kunitafuta uso.
Na kuziacha njia zao mbaya.
Namba 4 anasema na kuziacha njia. Sio kuacha dhambi, kuacha njia. Unaweza ukawa na dhambi ukasamehewa, kuna njia. Sema njia.
Njia.
Hey! Sema njia.
Njia.
Unaweza ukawa sio mtenda dhambi ila una njia. Sema njia.
Njia.
Mwambie yako njia. Njia unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wenye kuziacha njia zao mbaya. Namba ngapi hiyo?
Namba 4.
Namba 1 kunyenyekeza, namba 2 namba 3, namba 4 kuziacha njia mbaya.
Kuomba, kutafuta uso, kuziacha njia mbaya.
Ndio hapo anasema ziko njia zionekanazo sawa machoni pa nani?
Pa mtu,
Lakini mwisho ni njia za nini?
Mauti.
Maana yake usipoziacha njia zako mbaya, maana yake mbele iko mauti na Mungu hataweza kufanya chochote kwako kwa sababu una njia mbaya. Kuna watu sio watenda dhambi lakini wana njia mbaya. Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siri ya kusikiwa na Mungu, siri ya Mungu kufanya kitu kwa ajili yako ni siri pana. Ili mpaka Mungu akutegee sikio aseme sasa mwanangu nimekusikia, sio jambo rahisi. Ni jambo unatakiwa wewe usimame kwa viwango vingine. Hello.
Amen.
Hivi unajua hata tu vinyongo, unajua hata vinyongo tu vinaweza kufanya Mungu asikusikie maombi yako, hata kama ungekuwa unaomba maombi ya namna gani. Hivi unajua kwamba hilo tu linaweza kuwa tatizo kubwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Sasa watu wanachukulia dhambi zinazoonekana ndio kifungo cha Mungu kutowasikia. Dhambi zinafanyaje?
Zinazoonekana
Kuwa ndio kifungo cha watu Mungu tufanyeje? Lakini wakati mwingine kuna vitu na tabia ambazo unazo zinafanya Mungu asisikie, ambazo Mungu ndio anasema njia mbaya na aziache wewe mtu.
Basi nitasikia toka mbinguni.
Anasema basi kwa hapo nitasikia kutoka wapi?
Mbinguni. Na kuwasamehe dhambi yao.
Na kuwasamehe dhambi zao.
Na kuiponya nchi yao.
Na kuiponya nchi yao. Maana yake maombi yanabadili mauti ya nchi ili Mungu aiponye nchi kwa sababu ya watu wanaosimama kuomba. Maana yake kama maombi yanaweza kuiponya nchi, maana yake maombi yanaweza kaponya familia, maombi yanaweza kaponya hiyo kazi, maombi yanaweza kaponya hizo biashara, maombi yanaweza kaponya afya ya mtu, maombi yanaponya kila eneo.
Amen.
Lakini kwa sababu ya watu ambao watakubali kusimama kwa nguvu ya maombi, kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, kwa sababu ya maombi ya watu watainuliwa na kuwa watu wakuu, na watakuwa watu wenye mamlaka, watakuwa watu wenye kuogopeka kiroho, kwa sababu kuna namna ya maisha waliokubali.
Amen. Sasa macho yangu yatafumbuka.
Ndio.
Na masikio yangu yatasikiliza.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa.
Maombi ya watu waombao mahali hapa. Maanake kuna namna ya maombi, sio tu tunaomba, kuna namna ya uombaji. Kabla ya uombaji kuna maandalizi ni maombi. Mungu aweze kufungua macho, aweze kufungua masikio, aweze kufungua moyo, aweze kukusikiliza wewe.
Hey!
Kuna namna kwanza inatakiwa uandae moyo wako kwenye habari ya maombi.
Amen.
Ili maombi yako yawe na nguvu, ni lazima kwanza wewe ujiandae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kwanza ufanyeje?
Ujiandae.
Ujiandae kwenye huo moyo wako. Je, njia zako ambayo umeacha? Ndio maombi utakapoomba anasema sasa nitasikia kutoka wapi? Mbinguni. Lakini kama njia mbaya hujaacha, Mungu hawezi kuyasikia maombi kutoka mbinguni. Hayo maombi yatasikilizwa na waumini wenzio, hayo maombi yatasikilizwa na washirika wenzio, lakini maombi yanayosikilizwa na Jehova ni maombi ya mtu aliacha njia mbaya, ni maombi ya mtu anayetafuta uso, ni maombi ya mtu aliyejinyenyekeza mbele za Mungu ili akutane na Jehova.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema njia mbaya.
Njia mbaya.
Mwambie jirani yako njia mbaya.
Njia mbaya.
Ili maombi yawe sasa na nguvu kama ile ambayo Kristo anaisema, ni lazima tukubali kuelewa kanuni na principle ya hiyo maombi.
Amina.
Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 13, soma. Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 13, soma.
Luka 11
Huyu analala, mpige konzi. Piga konzi jirani yako analala, mpe tu konzi nzuri.
Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 11 unasema.
13.
Hadi wa 13 unasema. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Akamwendea usiku wa manane.
Ndio.
Na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu.
Ndio.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu. Atoka safarini. Nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule ndani akajibu akisema, usinitaabishe. Mlango umekwisha fungwa. Nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu. Siwezi kuondoka nikupe. Akawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki, ampe kuwa ni rafiki yake.
Ndio.
Lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate
Ambaye mwanaye akimwomba nini?
Mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema kuna yupi kwenu aliye na rafiki ambaye atajiwa na mgeni anaenda kwa rafiki yake usiku agonge kwamba naomba mkate. Anambia bwana tumelala. Sisi kuamka kupa mkate, wewe nenda tu. Lakini yule mtu akabaki pale pale mlangoni, bwana fungua, bwana fungua, fungua. Mwisho wa siku yule mtu atafanyaje?
Atatoka.
Maana yake maombi yanahitaji bidii.
Amina.
Yanahitaji nini?
Bidii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yanahitaji bidii. Ni kwa kadri gani unakuwa unasimama kuomba? Ni kwa namna gani unasimama kuomba? Ni kwa namna gani unasimama kuomba zaidi ili Mungu afanye kile anataka kufanya? Hebu endelea, nasemaje?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Ikiwa ninyi mlio waovu
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je,
je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana
Baba aliye mbinguni hatozidi sana
kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Naye alipokuwa akitoa pepo bubu,
Tulia, rudi pale nyuma pale anaposema ombeni nanyi mtafanyaje?
mtapewa.
Shika sana hapo anaposema acha kuwapa Roho Mtakatifu wale wa ha? Wafanyeje? Hebu nenda pale anasema ombeni nanyi mtafanyeje?
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Mfumo wa kimungu sasa. Mfumo wa nini?
Wa kimungu.
Ni kuomba. Sema kuomba.
Kuomba.
Tunapoomba kwenye mfumo wa kimungu tunafanyeje?
Tunapewa. Tafuteni nanyi mtaona.
Mfumo wa kibinadamu sasa ambao tunaishi hapa duniani, hapa nini?
Duniani.
Mfumo wake upo hivi, kutafuta nasi tufanyeje?
Tutaona.
Unaona tofauti sasa? Unaona tofauti?
Amen.
Mfumo wa kiroho ni kuomba alafu unafanyeje?
Unapewa.
Yaani mfumo wa kiroho ukienda ukiomba unafanyeje?
Unapewa.
Lakini unapewa wapi? Rohoni. Unapewa? Lakini mfumo sasa wa kiduniani sasa, tukirudi sasa kama mwanadamu sasa, mfumo wake upo hivi, ni kwenda kufanyeje? Halafu kile ulichopewa unafanyeje? Unakiona. Alafu anasemaje?
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapokuwa kwenye nguvu ya kuomba, tunaruhusu kupewa. Ndio maana tunaposema tunaomba habari ya kazi, kwenye roho tayari kazi unapewa.
Amen.
Lakini huwezi kupewa kazi rohoni ukaenda kulala nyumbani mwezi. Lazima uchukue CV uanze kupeleka mahali fulani unapotaka kupata nini?
Kazi.
Tukiomba tukamaliza ukaenda kulala nyumbani, useme nasubiri sasa hiyo kazi niliyopewa, utasubiri miaka 10 kidogo na hiyo kazi utoka uione. Lakini baada ya maombi sasa, chukua CV zako sasa, nenda kaangalia nini? Unapeleka hapa, unapeleka hapa, unasikia hapa kazi hii fanyeje? Ipo. Sasa usiamini kwamba vile ulivyo navyo unaweza kufanya upate kazi. Kinachokusaidia kupata kazi ni kile ulichokipata rohoni. Kwa sababu kuna watu wameshahangaika mpaka wamechoka, mpaka miguu imeota gaga. Wamehangaika kweli, kazi hawajapata. Lakini walipokuja tu wakaomba, walipokuja tu kuomba, kazi ikafanyeje? Ndio maana sasa Biblia inarudi inasema, mtafuteni kwanza Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanyeje? Maana yake chochote unachokitaka we kama mwana wa Mungu ni lazima kwanza ukubali kukipata rohoni, ndio mwilini kitakuwa na kibali cha wewe kupata.
Amina.
Usije ukaanza kupambana mwilini kabla ya rohoni. Watu wananielewa vizuri? Usije ukaanza kupambana mwilini kabla ya wapi? Pambana kwanza rohoni. Kama una malengo ya jambo fulani kwenye mwaka fulani, anza kuliombea hayo malengo. Anza kuyaweka kwenye nini? Kwenye nini? Ndio utashangaa sasa kwenye mwili unapojaribu kufanya, unashangaa njia zinafanyaje? Zinafunguka, kwa sababu tayari rohoni umepewa. Na kwa nini tunaanza rohoni? Kwa sababu sisi sio watu wa mwilini, sisi ni watu wa rohoni. Ndio maana mambo yetu tunayaanza rohoni, hatuyaanzi mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa na jambo lolote lianze rohoni. Wewe anza kuliombea wapi?
Rohoni.
Watu wengi wanabobwaja sana mdomoni kuhangaika na vitu, lakini hawavianzi rohoni. Wewe unafikiri hivyo unavyovitaka umeshawahi kuvianzia rohoni? Hebu jiulize, hilo ambalo mpaka sasa unapambana nalo umeshalianzia rohoni? Unaweza kutumia masaa 5 6 kuliwaza, lakini unajua kutumia masaa 5 6 kuomba. Ifike mahali utumie masaa kadhaa kuliombea hilo jambo ambalo unataka mwilini. Unafanyaje?
Kuliombea.
Maana yake unapoanza kuliombea unaruhusu nguvu ya kiutendaji wa hilo jambo lianze kufanyika. Sasa ukuta mtu anapambana tu mwilini kuliwaza mpaka anakondeana. Jamani, anakonda nini shida? Kuna jambo naliwaza mwenzenu, yani kuna jambo linanichanganya kichwani. Kuna jambo linanisumbua. Lakini hawezi kuchukua muda kuliombea lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Kuna watu wananielewa vizuri. Kazi ya maombi namba 1, kutuingiza katika ufalme wa kiungu. Kazi ya maombi inatuingiza kwenye ufalme wa nini? Mimi sijui anaolala sijui ana pepo gani sijui. Kianza jirani yako anayelala mpige kofi.
Amen.
Watu waelewe Kiswahili, wewe mpe kofi nzuri tu. Amen. Namba 1, maombi yanatuingiza katika ufalme wa nini? Wa kimungu. Lakini namba 2, kuharibu vizuizi. Maombi yanaharibu nini?
Vizuizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, kutupa nguvu halisi ya Mungu ndani yetu. Maombi yanatupa nini?
Nguvu halisi.
Nguvu halisi ya Mungu ndani yetu. Tunapokuwa tunaomba tunapewa nini? Nguvu ndani yetu. Maombi ni kuichukua nguvu ya kiroho iwe ndani yako. Unapokuwa unaomba unaruhusu nguvu ya Mungu wapi? Hivi hata Yohana hata wewe usemi. Unaruhusu nguvu ya Mungu wapi? Hatuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoomba tunaharibu nini? Vizuizi. Maanake ni lazima tuwe na nafasi kubwa kwenye maisha yetu ya kukubali kuwa kuomba. Kama kanisa la Mungu au kama watu wa Mungu, ni lazima tukubaliane na swala la nini? La maombi. Usikae kukimbilia kuombea vitu vya maisha wakati hata Roho wa Mungu hayumo ndani yako. Wewe utakuwa ni mchawi kama wachawi wengine. Sio unaelewa vizuri? Huwezi kukaa kuombea vitu vya maisha wakati hata Roho wa Mungu hajawahi kunena ndani yako, hajawahi kukujaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe kwamba nini Mungu analolihitaji kwetu. Tukielewa nini ambacho Mungu anakihitaji kwetu, ndio kitakuwa kitu rahisi sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha ukweli kabisa. Kitu kimoja cha nini?
Cha ukweli.
Hata sisi watumishi, unapoona watumishi wanafika level fulani kwa sababu walikubali kile Mungu anataka kwao, sio kile wao wanataka kwa Mungu. Ni kile ambacho Mungu anataka. Naomba unielewe sana hii point, sikilize vizuri. Hata sisi watumishi unapoona unafika mahali fulani ni kwamba tulikubali kufanya kile Mungu anataka kwetu, sio sisi tunachotaka kwa nani. Lakini tunapokuwa tunafika eneo fulani hatukubali kuwafundisha watu kile Mungu anataka kwenye maisha yao, ila tunawafundisha kile wao wanataka kwa Mungu.
Amen.
Hichi nataka nikwambie kitu cha uwazi kabisa. Niguze tu swali dogo, niguze tu swali dogo. Mfano hao watumishi unaowaona leo wana hela na wamefanikiwa. Ona sasa zile hela zimetokana na biashara na makazi ya ofisini. Zimetokana na nini? Wewe unadhani angekataa kufanya huduma ile fedha angekuwa nayo? Aha, maana yake wao wamekubali kujifunza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, lakini hawataki kuwafundisha watu mapenzi ya Mungu na wao wafike.
Amen. Amen.
Wanabaki kuwafanya watu kuwa watumwa wa vile wanaovitaka. Hakuna kitu Mungu anaweza akafanya nje ya mapenzi yake anayoyataka kwako.
Kama huwezi kukubali kuyaweka maisha yako kwa Mungu ili Mungu akupiganie akusaidie, never huwezi kufika unapotaka. Hata ungeomba machozi ya damu. Yaani hata ungeomba machozi ya damu hivi yanachuruzika hivi, yanaenda yanapanda yanashuka, hauwezi kupata. Ni mpaka ufike mahali uelewe kile Mungu anahitaji kwenye maisha yako. Ndio Mungu anaanza kutembea nawe anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama Jumaa ile ulipo. Nimesema Alhamisi tutakuwepo na ibada. Tutafundisha habari ya maombi. Habari ya nini?
Maombi. Maombi.
Kwa nini maombi watu wanaomba yajibiwi? Tutajifunza maombi tena Alhamisi kwa undani zaidi. Amen. Lakini Ijumaa itakuwa ni siku ya nini?
Ya maombi.
Siku ya nini?